Na mbali na hayo ni kwamba ubaguzi, unyanyapaa pamoja na kunyimwa haki kwa sababu ya mila potofu ni miongoni mwa matatizo yanayowakabili wajane wengi humu nchini. Ni suala ambalo lilifanya Umoja wa Kimataifa kutenga tarehe 23 Juni kila mwaka ili kuwawezesha wajane kuzungumzia matatizo yanayowakabili ili kurejesha hadhi na haki pamoja na kuwawezesha wengi kupambana na umaskini. Maadhimisho yalifanyika hapo jana ambapo zaidi ya wajane 50 eneo la Lessos, kaunti ya Nandi, walikusanyika kupokea mafunzo ya kuwasaidia maishani na vile vile kupata msaada mbalimbali.
Ni wimbo wa kurejesha matumaini kwa wajane hawa. Wamekusanyika hapa kujipa moyo na kuzungumzia madhila wanayoyapitia kwenye jamii.
Sisi watu wajane ni watu tumesahaulika, na sisi tunasimama kama baba, kama mama katika jamii.
Tunanyanyaswa sana sisi kama wajane, tunanyang'anywa vitu yetu ile wazee walituachia. Hakuna mtu anatujali hata kidogo, tunaona kama kitu bure.
Kikundi cha kujitolea cha Fast Track Mentors kiliandaa mafunzo ya uhamasisho kwa wajane jinsi ya kukabiliana na matatizo wanayoyapitia kila siku.
We had three sessions, and a sharing session, encouragement, and empowerment session. And lastly, we donated some foodstuffs to support the women during these difficult times of corona.
Jaribu kwamba kina mama hao ya kwanza wapate kikundi, alafu tuwasaidie kupata riziki. Na ile kitu mimi mwenyewe nitafanya ni kusaidia hawa waweze kupata incubator, ndio waweze kutoa vifaranga, wajisaidie, wapate riziki.
Tangu miaka mingi hatujaona kama wajane tukiunganishwa tukiwa pamoja.
Serikali imeshauriwa kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa haki za kundi hilo hazivunjwi kwa kuzingatia sheria za wajane za kimataifa, ikiwemo kukomesha aina zote za unyanyasaji. Daniel Korir, Runinga ya Citizen County.